Kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Wema.
Mambo.
Ah, safi. Sasa nataka kujua labda kitu kimoja. Wema, uhusiano wako mpya sasa hivi wapi uko matokeo?
Wala uhusiano wangu mpya hata yani sipendi hata kuongelea.
Lakini ni mtu wa aina gani? Mzee, kijana au?
Usini nini?
Yeah, nataka kujua hapo kwenye management mpaka hivi.
Usinichagize. Yani unataka sasa kuniletea vitu, unataka kuniletea controversy kwenye mambo fulani fulani.
Eh.
Hapana.
Wengi wangependa kujua Wema siku hizi anashindana kina nani tofauti na hicho labda kilichokuwepo before.
Kwa nini uko hivyo? Sasa wajua ili iweje?
Tunapenda kufuatilia maisha yako fans, timu Wema na watu wengine.
Wajua ili iweje? Najua, lakini mimi napendaga yani kile ambacho nataka watu wangu wajue, niwe mimi mwenyewe nimeridhia kwamba okay, sasa hivi nataka niwaambieni hichi, niwe nimeridhia mimi, lakini eti sio tu kwa sababu wameuliza ndo niwajibu.
Okay, basi Wema wa sasa labda watu wamtazame vipi? Yaani kwamba Wema yule ambao walimjua walimzoea siku zote.
Unajua, Wema Sepetu wakati anaanza kuingia kwenye masuala kwenye tasnia entertainment as a whole, tokea nimeanza kushiriki Miss Tanzania and what not, nilikuwa I was a girl and I was growing up. Katika phase ya kila binadamu kuna vitu ambavyo unapitia as binadamu vinakukuza, vinakuelimisha, vinakufanya uexperience zaidi. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba najutia chochote ambacho nimekifanya nyuma. No. Nitakuwa ni mnafiki. Lakini nashukuru Mungu nimeweza kupata chance ya kuexperience kile kimekuwa ni fundisho kwangu. Kwa sasa hivi tukimwangalia Wema wa sasa hivi, tunamwangalia Wema ambaye yuko matured, sawa, ambaye amekuwa kiakili, kifikra, kimawazo, sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu as binadamu yoyote, yani iwe wewe, kakako, ndugu yangu, nani hivyo, lazima ukue, upitie stages fulani katika maisha mpaka ufike kwenye sehemu ambayo unaona kabisa kwamba hapa sasa siwezi kurudia hichi, kwa sababu anasemaga kurudia kufanya makosa ni kosa, ila kurudia kosa ndio kosa.
Na kurudia kosa. Okay.
So I mean, kufanya makosa sio kosa, ila kurudia kosa ndo kosa. So what I've been doing kwenye maisha yangu is just being a normal human being. Yani kuwa tu binadamu wa kawaida. Kwa sababu sidhani kama kuna kitu ambacho nimekifanya ambacho nikimeshangaza umma kwamba Mungu wangu mimi siwezi kufanya. No. Ni vitu vya kawaida vya kibinadamu, lakini as you grow up unazidi kujifunza kwamba okay, kuna kipindi kilitokea kitu fulani, sasa hivi nitajitahidi nikiepushe kisitokee. So it's just that. Kwa hiyo Wema sasa hivi ambaye tunamuongelea ni mtu mzima, ni mwanamke, sio tena msichana, ni mwanamke. Mimi najua wewe unanijua muda mrefu sana. Kwa hiyo nimekuwa kwenye macho yako. So you see the difference. Kwa hiyo hivyo nizidi tu kuomba watu wazidi kuniombea dua nzuri, wale ambao wananipenda basi wanitakie mema, basi hivyo, na wale ambao hawanipendi pia wanitakie mema.
Ah, okay, badiliko la mwili limeenda hadi kwenye ubongo, si ndio maanake?
Ndio.
Anyway, Wema, nitaka kujua hapa juzi kati kuna kitu ulikiintroduce, yani kidogo ulitupia kipande cha kuongea kwamba uko WCB, lakini watu wakaanza kuhusisha mahusiano yako ya zamani na ya sasa. Sasa hili swala labda likoje kwamba uwepo wako WCB ni kweli ulirudiana na Diamond au nini kilitokea?
Hapana, mimi sijawahi kurudiana na Diamond. Me and Diamond are just friends, na mpaka alivyokuwa anaanzisha hii Wasafi TV akaniambia kwamba mimi naanzisha Wasafi TV. Nataka uje kufanya kipindi, nataka kikisha, yani Wasafi TV kisha kuwa settled, uwe na kipindi pale.
No.
Hivyo nikamwambia why not? Kwa tukaunda team yetu ya watu watatu, na hicho kipindi tutakuwa tunakifanya watu watatu, wote ni mastar.
Watatu.
Kwa hiyo tutakuwa tunakifanya hicho kipindi and kitakuwa kinaruka pale. So nilivyosema kwamba Diamond anaenda kuwa bosi wangu, it was yani ni kitu ambacho ni kweli kinaenda kutokea, lakini just because nimesema it doesn't mean kwamba mimi na Diamond ni wapenzi. Mimi na Diamond tulishafunga jarada letu la mapenzi.
Sasa hivi unahisi ni nini ambacho kinafanya watu wanaongea? Kwa mfano kama siku ya kwanza tu umekuona naye, yani umetoka sio wapi?
Unajua kwa sababu gani watu wanaongea?
Nini?
Kwa sababu watu Hawajatuzoea mimi na Diamond kama marafiki. Wameshatuzoea mimi na Diamond kama wapenzi. Kwa sababu mimi na Diamond hatujawahi kuwa marafiki, ndo sasa hivi ndo tunaanza kuwa marafiki.
Oh.
So tulivyoanza tu kuonekana out in the public, tulikuwa ni wapenzi. So mpaka tumeachana, mpaka tumenuniana, tukawa hatusemeshani, watu wakawa naona hawa hawawezi kuja kuongea kwa sababu hawa ni wapenzi. So hawawezi kuja kuongea. Kama wataongea basi wamerudiana. Lakini no, haiko hivyo.
Anyway.
Unajua, yani tumekuwa, yani mimi nasema kila siku kwamba tumekuwa, ule ulikuwa ni utoto. Yani kwangu mimi na kwake yeye.
Okay.
Yes.
Sawa, juzi kati sasa wakati mlikuwa kwenye tuzo fulani hapo, kama ulichukua tuzo nyingi kama mbili nafikiri. Yeah. Na kulitokea kitu fulani, kuna maswali swali yalikuwa yanatokea pale, kuna mtu akaulizwa, bwana wewe umefurahi kumuona nani humu? Kwa maana mzazi mwenzie na Diamond Hamisa. Na mmekuwa mara nyingi sana watu wakijua mna tatizo wewe na Hamisa. Kweli hebu ni tutoe wasiwasi kwanza, wewe una tatizo na Hamisa?
Mimi siwezi kuwa na tatizo na Hamisa. Hamisa ni mdogo sana kwangu. Yaani mwisho wa siku mimi Hamisa ni mdogo wangu. Siwezi kuwa na tatizo naye.
Okay.
Mimi ukiona mimi ni mtu na tatizo naye ujue kuna kitu kaniudhi.
Au kwanza.
Sawa, yani kuna kitu kanikwaza. Siwezi kusema kwamba na tatizo na Hamisa kwa sababu ya Diamond hata siku moja.
Yeah, Diamond, yeah.
Sijui unanielewa? Yani hivyo hatunaga shida with each other.
Anyway, nani ukiangalia sasa kwa mfano kwa ujumla sasa hivi Diamond alikuwa na mahusiano ya Zari ya muda mrefu, amezaa, kaja Hamisa.
Well, mimi sina shida. Mimi sina shida kabisa. Diamond akimwoa Hamisa, it's okay. Amuoa Zari, it's okay. Kwa sababu yani me and Diamond we're history. Sijui unanielewa? Yani hata kabla ya everything nilishasema kwamba I no longer live there. Yani mimi nimesha move on na maisha yangu. Diamond pia hali kadhalika amesha move on na maisha yake. Kwa hiyo kama itatokea wakioana, kuolewa, kuoana ndoa ni jambo la heri. Mimi sitakuwa na tatizo lolote.
Wanaendana kucheki.
Yeah, wanaendana sana.
Ete.
Wanaendana sana.
Na wanafaa kama wewe ulivyokuwa kufanya.
Yani wanapendeza wakisimama hivi, mashallah. Mashallah.
Okay.
Kosa langu mimi ni nini? Mwisho wa siku watu ni wanaongea. Binadamu ni wanaongea. Yani wameanza kuongea tokea. Sasa hivi ni miaka na miaka imeenda. Kwa mimi wala hakunaga shida, yani hakunaga jipya. Nikisikia watu wameongea wala sishangai. It's normal. Kwa hiyo wasipoongea then kuna tatizo. Yani imeshaniwekea hivi.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.